Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, lam tadhhari lfahishatu fi qaumi qattu, hayatodhihirishwa mambo machafu katika kaumu, hayatowekwa wazi mambo machafu mbele za watu, hata yulinu biha ila fashafihim taun, watu hawa wakawa wanayatangaza wazi wazi mambo hayo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea maradhi ya taun, yani maradhi ya kuambukizana. Wal aujau allati lam takun madhat fi aslafihim, na maradhi ambayo hayakuwepo huko nyuma, alladhina madhau, kwa watu waliokuwa wameyatangulia. Ndugu zangu katika imani, hii ni tahadhari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikifikia mahali watu wanatangaza mambo machafu, watu wanadhihirisha wazi vitu vya mambo ambayo yanakatazwa, basi watu watarajia Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea magonjwa ya kuambukizana, atawaletea maradhi yasiyojulikana. Na sasa ndiyo hali iliyofikia, kila siku mara kuna korona, mara kuna Ebola, mara kuna sijui maradhi gani. Haya mambo yote ni kwa sababu sisi tunadhihirisha mambo machafu. Ukitizama uzinifu ni katika jambo la uchafu, lakini watu wameyaweka wazi. Watu wanajiuza barabarani, kwenye mamedia wanawake wanajiweka uchi, kwenye matangazo wanawake ndio wamekuwa mahali pa kutangaziwa. Ulevi ni kitu cha uchafu, kila kona ya mtaa kuna baa, kuna kioski na watu wanalewa hadharani wala hawajali. Kamari ni kitu cha uchafu, lakini leo imebadilishwa jina, inaitwa kubeti. Watu wanakwenda kubeti hali ya kuwa watu wanacheza kamari, na ni kitu cha haramu ambacho hakifai. Ushirikina ni jambo ambalo halifai, lakini ukitizama kila kona kuna vibao vya waganga na watu ndio wanakukimbilia huko. Sasa tukifikia hali hii, tutarajie kupata maradhi ya kuambukiza na tutarajie kupata maradhi yasiyojulikana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kufanya mambo machafu, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na maradhi mabaya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.